Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inarejea, lakini pia basi ikiwa ndo ipo ukingoni, kwa kuwa basi tuna raundi kama 10 tu hivi kuweza kuimaliza. Tunajua kinachofuata ni kufunguliwa kwa pazia la usajili dirisha kubwa msimu huu wa 2020 2021. Tanzania tuna timu ama tuna vilabu viwili pekee ambavyo ndo vina ushindani mkubwa sana zaidi katika kuweza kusajili. Hapa naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Simba Sport Club wakiwa na kiburi cha Mohamed Dewji, Young Dar es Salaam Africa wakiwa na kiburi cha GSM. Basi tutashuhudia na tutaona mengi, sehemu ambayo ni nyeti sana pekee sana ambao tunazipata za chini chini ambazo huwa zinakuwa za kweli ni Dream Online TV, na huwa hatudanganyi, japokuwa kuna ambao imani yao ni ndogo sana kuweza kutuamini, lakini nikwambie tu utakayosikia kuhusiana na usajili yana asilimia nyingi kuweza kutimia. Na kama ambavyo tunajua Mohamed Dewji aligonga sana vichwa vya habari siku ya jana, lakini pia siku ya leo anaendelea kuwika hata kunako magazeti niliyokuletea muda mchache uliopita. Mohamed Dewji ametawala sana, na ametawala ni mara baada ya kauli yake aliyoitoa kuhusiana basi na usajili. Mchezaji yoyote ambaye atatakiwa na mwalimu wao lazima ataweza kumleta katika kilabu cha Simba kwa gharama yoyote ile, lakini pia hakuna mchezaji yoyote ambaye basi ataondoka Msimbazi kwa sasa hivi. Kila mmoja na umuhimu wake, na hata ambao mikataba yao ipo ukingoni, nikwambie tu za chini chini unazisikia kupitia hapa hapa, tayari wamekwisha kuanza kuongezewa mikataba na baadhi yao wamekwisha kuanza kuikubali. Nikwambie tu hiyo unaipata exclusive kutoka hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ukweli ni kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini tu kabla sijaendelea na habari hii ya Mohamed Dewji, Haji Manara na usajili, Antonio Nugaz na mengine, nikwambie tu natambua uwepo wako Sadoki Mwilima. Basi yeye aliweza kucomment kunako story ya Haji Manara na Mwamnyeto pamoja na Kagere, lakini yeye akasema tu karibu Simba wewe. Tunajua Mwamnyeto anagombaniwa na Simba pamoja na Yanga. Yanga akionekana basi kumuhitaji zaidi, lakini Simba I hope so watapindua meza kibabe. Burengwa Misri tumeona tunatambua uwepo wako. Anasema safi sana kijana, karibu Msimbazi. Lakini Octavian Francis jemba letu tunatambua uwepo wako. Yeye anasema Mwamnyeto welcome Simba nguvu moja. Joram Kitime anasema karibu sana, achana na hao vyura. Lakini Bariki Joseph anasema karibu sana Msimbazi, jembe langu Bakari Nondo Mwamnyeto. Bana, sitaweza kusema comment, lakini tambua uwepo wako Hamisi Machaki, Ramadhani Saidi, Antonio Damiani, Andrew Kivuyo, Nasibu Lutuka, Eric Brightoni, Emmanuel Mkebe, Mkeba, Maombi Mababa, Shaibu Hassani, Johnny Mwakasagula na wengine wengi kibao. Nisikuchoshe, wacha niende kwenye pointi na habari kamili. Kama ambavyo nilikwambia siku ya jana Mohamed Dewji aliweza kutwiti kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia akaweza kuriposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho aliweza kukitwiti na kukiriposti kiliweza kuzua gumzo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ambavyo tunajua akitoa kauli moja basi lazima itakuwa ni kauli itakayoleta mjadala. Yote kwa yote, jana alizungumzia klabu yake Simba. Mimi nitanukuu, nitakukumbusha kile alichokisema Mohamed Dewji and then nitakuja na story ambayo ameweza kuisema ama Haji Sunday Manara ameweza kusema nini kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji. Haji Manara amekuja na kauli yake, ameitaja Yanga, amemtaja Antonio Nugaz. Kwa kweli utafurahia. Ameandika hivi Mohamed Dewji kunako Twitter yake, lakini pia akaweza kuriposti kunako Instagram account yake kwa kusema, wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji yoyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yoyote kutoka popote. Akaweka emoji ya Simba. Kama mwalimu wetu atamhitaji kwenye kikosi chake, tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi lakini tupo. E bwana, ni faraja kwa wanasimba wengi walifurahia sana kauli hiyo ya Mohamed Dewji, hakuna mchezaji yoyote atakayeondoka Simba.
na watamsajili mchezaji yoyote ambaye wanamtaka. Bana ameweza kuriposti pia Haji Sunday Manara caption hiyo ya mtu mzima Mohamed Dewji, boss mwenye pesa zake hapa town, Afrika lakini pia duniani. Haji Manara ameweza kuposti kauli hiyo ya Mo Dewji kisha akaandika hivi: tajiri wa mpira kasema, utopolo chagueni, tumsajili nani kutoka kwenu? Au nimlete Antonio Nugaz niwe na mtumatuma kunipangia mafaili? Semeni su. E bana, mkisema tu su Antonio Nugaz anakuwa kijakazi wa Haji Sunday Manara. Sio mimi nimesema, amesema Haji Sunday Manara. Naomba nieleweke, sio mimi nimesema, amesema Haji Sunday Manara. Lakini wadau hawakuwa nyuma, wameshuka na Haji Manara, wakumuunga mkono wamemuunga, wakumkosoa wamemkosoa. Mkemia anasema tajiri mwenyewe kama huyo, siku si nyingi mtashuka daraja, swala la muda tu. Hakuweza kukaa kimya, Haji Sunday Manara akaweza kumjibu Mkemia Kesha champion akamwambia daraja la utopolo sio au la kwenda kwenu Lindi. I say hicho ndicho alichoweza kumjibu, lakini pia Frank Kimanyonge akaweza pia kucomment na Manara hakukaa kimya, akaja kumjibu. Ameandika hivi: tajiri wapi anashindwa kujenga majukwaa ya viwanja vyenu? Huko Shinyanga wameshaanza kujenga, acha kusifia sifia tu, mwambie ajenge jukwaa pale Bunju. Haji Sunday Manara hakukaa kimya, akaweza kumjibu Frenki Kaminyonge akamwambia kamwambia baba kijiji ajenge choo kwanza, muache kunya nje ndengelesi. Ameweza kujibu Haji Manara ameshindwa kukaa kimya na kujizuia. Lakini God Sam anasema nimesoma tu tweet ya Mo nikamwaza CR7 na Mo nani tajiri. Lakini pia official Mkunga JR akasema namuona kabisa Sancho huyo Msimbazi. Aise, ndoto zingine ni za usiku, za asubuhi. Lakini mwingine anaitwa Lameck Flaviana anasema mmeshindwa kumleta Walter Bwalya, hamna hela. Niwaambie tu Walter Bwalya hajashindikana kutua Msimbazi, ila alipokuwa walikuwa wanamhitaji zaidi. Lakini tunaamini kwa kauli hii ya Mo, msishangae kumwona Walter Bwalya akitua pale Msimbazi. Lakini Dani Mvunge anasema huyo tunamjua siku wakichapwa anakimbia Twitter kuleta maneno za kanga. Lakini Mantilo anasema mchukue Antonio aje kupanga mafaili tu. Nancy anasema piga kelele kwa Mo wake. Mwingine anaitwa Official Blessing anasema una nini, lakini Manara akacheka. Lakini mwingine anaitwa Official Sanga Meshaki anasema asante bosi wetu Simba nguvu moja. Lakini mwingine anasema anaitwa Honoratus anasema pesa ni pesa tu, sio ngongoti, wasajili wachezaji tenesi. Lakini pia mwingine anasema Simba nguvu moja. Mwingine amechoka tu, mwingine anasema one touch. Mwingine amecheka, lakini wengi, wengi sana wameweza kufurahia. Tunamtaka Saifu Jimmy Kindoki. Huu ni utani wa watani wa jadi Simba na Yanga. Huwa basi kama roho yako ni ndogo na haina uvumilivu unaweza ukalia. Lakini mwingine pamoja, brother hizi ndio nguvu, Simba nguvu moja. Wewe mwenyewe unatumwa utume mwingine tena. Huyo ni Jamsi Saidi ameweza kucomment na kutoa maoni yake hayo. Lakini mwingine huyu anaitwa Mario anasema love sana chama langu Simba Sport Club nguvu moja bosi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa MARK anasema mkubwa kasema. Lakini MC Magosho anasema ha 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 ha, bosi tumchukue Antonio Nugaz awe anatupangia mafaili. Lakini mwingine huyu hapa Boka Junior anasema bosi kasema sema nini hii akaunti I mean anatangaza. Lakini Mayuja anasema sisi hatuna utani, tunafanya kweli tu bosi ashasema, mimi ni nani hata nipinge. Lakini Gada Delaz anasema oya Simba Haji Manara mlete basi, akimaanisha Antonio Nugaz. Lakini mwingine anasema mchukue Antonio Nugaz awe mwosha vyombo. Mwingine huyu hapa wengi sana wameweza tu kuweka alama za emoji za kufurahia na kuweka alama za moto. Lakini mwingine anasema bosi ongeza wa Brazil wengine kama hawa waliopo. Lakini anasema mwingine mbona wewe Haji una maneno mengi?
Huyo ndo msemaji wa nchi Haji Sunday Manara. Ni miongoni mwa wasemaji wakubwa hapa Afrika, na ukichukua top 5 sidhani kama utamkosa Haji Sunday Manara. Ana miaka 5 tangia ametoa Msimbazi. Tangu Machi 2015 Haji Manara aliweza kutangazwa rasmi kutua Simba, na tunaamini kwamba Simba wanashindwa wafanye nini, watumie njia gani basi ili waweze basi kumpata mwingine kama Haji Sunday Manara inakuwa ni ngumu, na ndio maana unaona ameweza kukalia kiti hicho kwa muda mrefu. Huyo ni Haji Sunday Manara na nikukumbushe tu kidogo usajili ambao uliweza kufanyika dirisha dogo. Yanga walikuwa wanamhitaji Konde Boy, namzungumzia Luis Jose Miquissone kutokea UD Songo, akiwa basi ni mwiba wa Simba kwa kuwa yeye ndiye aliyefunga goli lililosababisha Simba kutokuendelea mbele ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kitu ambacho ameweza kukifanya, walichoweza kukifanya Simba, Yanga walikuwa wameshafikia process za mwisho kabisa na waweze kumchukua, lakini huwezi amini, meza ilipinduliwa kibabe. Simba wakamwona huyu anaweza akatufaa, hebu tumchukue. Yani wakamchukua tu kama vile walikuwa wamekwisha kumwandaa, wakamchukua. Siku zote pesa huwa inaongea, pesa inanunua chochote, asikudanganye mtu yoyote. Wakaweza kumchukua kiulaini kabisa, japokuwa ICT zake ziliweza kusumbua, UD Songo akiweza kukwamia, lakini huwezi amini kwamba mara baada ya kukaza kiasi kile, basi FIFA waliingilia kati, mchezaji akaanza kufanya yake, na nadhani mnaona kitu ambacho anakuwa anakifanya uwanjani sio cha nchi hii. Bado kweli walikuwa na uhitaji na walimpindua, na amekuja kuipindua pia Simba kwa kufanya mapinduzi makubwa. Hii hapa ni Dream Online TV, nisikuchoshe sana. Nitakuletea habari nyingine baadaye baadaye kuhusiana na tetesi za usajili, kuhusiana na michezo ya kirafiki, lakini pia nikukumbushe kwamba leo tutakuwa live kabisa mishale ya saa 1 kamili za usiku kunakuwa na mechi kati ya Azam pamoja na KMC. Endelea tu kustick around. Hii hapa ni Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako kwa alichokisema Haji Manara, lakini pia nikusii tu usisahau kushare na kulike kama utakuwa umeipenda. Naitwa Rehema Kavishe nilikuletea habari hii mpaka wakati mwingine, sina la zaidi, nikutakie tu siku iliyo njema kwako. Kwa heri kwa sasa.